Ati nilikuwa na wasiwasi, nilidhani hautafika.
Fika tu.
Oh. Nafurahi juu umefika. Nimefurahi sana.
Pia nimefurahi kukutana na wewe. Hata ulisema uliniona mahali.
Ah.
Nilikuwa.
Hiyo ndio inakutia wasiwasi.
Eh.
Ah, usiwe na shaka.
Tunajua ni mgeni kwa hiyo area, sasa ukisema uliniona mahali. Sasa nashinda uliniona wapi?
Ah. Mimi nilikuwa hii mtaa hapo awali. Ndio nikatoka nikaenda mjini, ndio nimerudi sasa.
Oh.
So wewe si mgeni sana, hii sura naikumbuka.
Ah.
Otherwise ni kuna jambo nilikuwa nadai kukuambia na naona nisipokuambia nitakuwa yani itaniumiza sana.
Jambo gani?
Mi kiukweli nimetoka mjini, nimekuja hapa ili kupata mke na kulingana venye nimekuona, yani nimependezwa sana na wewe, ningependa sana uwe mke wangu.
Ni haraka sana. Ni haraka.
Haraka aje, haraka aje kweli?
Tujajuana, ndio tukakutana.
Ah, si ya kwani si mi tayari nakujua wewe, usiwe na shaka, mi tayari nakujua.
Tujajuana kwa muda. Sasa acha ndafikiria alafu ndakuambia.
Ah, so akisika tu muda huu natarajia majibu yako iwe ya haraka kidogo, manake kiukweli nimetoka mjini na ningependa pia kuwa na mke na itakuwa ni vyema kama utanikubalia. So na sijui niongoje majibu yako kwa siku gani, nitapata siku gani, lakini
Leo ni Sunday.
leo ni Sunday.
Nakwambia Tuesday.
Naona uko ni mbali bana, naona uko ni mbali.
Ni mbali kweli? Si mbali. Basi nakwambia kesho.
Okay, hapo sasa, hapo iko fiti.
Sawa.
Okay, ni sawa, si tutaonana.
Ni sawa.
Nikumbatie ama ni vibaya? Ah,
Nakupea ripoti ndio tukupatia hapa.
si mbaya. Ah, maneno ya kukumbatiana hizo pia si mbaya sana. Ah, sasa wa kakangu.
Vipi?
Hey, sema furaha.
Furaha kitu gani?
Hey, hey, hey.
Kuna shida nini ama ni?
Yaani nimepatana na mrembo.
Awa, hongera.
Hey, hey.
Sema sasa umefaulu.
Nilikwambia ndio maana nimekuja hapa kijijini.
Ah, lakini wewe ni kupik na kuenda, alafu sisi unatuachia nini?
Ah, hapana, si hivyo.
Ehe. Haya, sawa poa basi.
Alafu nini mbaya unakaa hivyo? Unakaa mgonjwa mgonjwa, tatizo ni nini?
Bana, nimetoka kupigia tu sahi mpenzi wangu sahi simu. Apokei. Mimi nashindwa tatizo nini?
Eh?
Si, hata sahi tu ndio nimetoka kumalizia kupiga sijui call za ngapi. Inanishinda bana. Kupenda ni lazima ama nilikosea kupenda?
Mbona unaongea hivyo?
Kwa sababu kuna masababu. Imagine nikwambie afadhali huyo mwanamke sijui nitamfanya aje. Sijui niende kwake saa hii nimpate ama nini.
Ah. Kakangu, mbona umenini hivyo bana? Umereact aje hivyo?
Wewe unapigia mtu kutoka asubuhi anakosa kushika simu.
Ah.
Mbona?
Haifai hivyo. Maybe labda ameshikika, ako na kazi, ndo manake amenini hivyo.
Kazi. Hii si mara ya kwanza. Huwa akiwa ana kazi ananipigia na ananiambia leo sina kazi.
Sasa sijui tatizo ni lipi, lakini chenye nitakwambia hufai kureact hivyo tu. Unajua maybe unaweza kuwa unamjudge vibaya.
Acha.
Na
Fanya hivi, wewe ngoja. Niko naenda kupata majibu kwake saa hii.
Sasa unaniacha huku kwako alafu
Ngoja weka kwanza. Mimi niko naenda kupata majibu saa hii.
sasa unaniacha huku kwako nibaki peke yangu.
Ah, si ungoje uone. Ah, wewe ngoje uone.
Mapenzi nayo.
Hapa kwa shamba yangu hapa. Anafanya nini? Oh, ni wewe.